Mwambie wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, na utukufu na heshima ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme, ni wewe Jehova Eligibo, Mungu mwenye nguvu, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe Yawe. Mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, Bwana wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, ni wewe Bwana wa kupewa sifa ni wewe.
Twende kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kila mmoja amshukuru Mungu. Hebu peleka habari na mahitaji kwa Bwana asubuhi ya leo. Ni neema tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na Baba wa rehema, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, ee Mungu mfalme, tukileta shukurani kwa sababu Bwana umetulinda, umetutunza, umetupigania Bwana, umetuvusha kutoka siku ya jana na kuingia siku ya leo ambayo ni siku ya 19 katika mwezi huu wa 8 2019, na leo ni siku ya kwanza katika wiki. Ee Bwana, tazama ni furaha iliyoje Mungu Baba tulivyovuka kwa ushindi na zaidi ya kushinda. Na zaidi Bwana ulitukingia hatari na majaribu na nguvu za giza na mapepo yameshindwa kwa jina la Yesu. Na zaidi Bwana, wewe ndio Bwana wa mbingu na nchi, e Bwana, na Mungu wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na zaidi Baba, tunanyenyekea Mungu na kuinua na kukuadhimisha, e Bwana. Sifa na utukufu tunakuletea wewe Bwana, kwa sababu ni Bwana wa mbingu. Natazama Bwana, ni wewe Mungu pekee Bwana. Wewe ndiye Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme. Hakuna Mungu kama wewe Bwana mfalme wa siku ya leo. Na zaidi Bwana, ndio maana tumepokea siku hii Baba kwa rehema, e Bwana. Na zaidi Mungu, tunaomba msamaha, tusamehe pale ambapo Mungu tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni, tufutie hukumu e Bwana kwenye kitabu cha hukumu. Tuandike upya Bwana kwenye kitabu chako cha uzima. Na zaidi Bwana, uwe pamoja nasi muda huu na wakati huu, kwa sababu Bwana umetupa uzima, umetupa uhai, umetupa siku ya leo Bwana, na uitakase, na umetupa zawadi Baba siku ya leo, maana kuna wenzetu walitafakari kuvuka na kuingia wakuweza kuingia. Hata sisi ni nani mbele zako e Bwana, bali ni huruma na upendo wako. Upendo wako umetufunika e Bwana, na ndio maana ulitukingia majaribu na hatari na nguvu za giza na mapepo na majini na makati na subiani zimeshindwa katika jina la Yesu. Kila elimu iliyokuwa imeinuka juu yetu kinyume nasi, Baba mfalme wa mbinguni, tumekwenda kukataa siku ya leo, na tunakwenda kinyume na yule adui mwovu shetani ibilisi, tunakwenda kinyume na roho za mpinga Kristo, tunakwenda kinyume na roho za uajenti, tunakwenda kinyume na roho za kichawi, tunakwenda kinyume na kila namna yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakwenda kinyume na mizimu na mizimu katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, inayonena mema. Ukanene mema Baba katika muda huu na wakati huu Bwana. Na sisi sote tulioko hapa tunajifunika kwa damu yako Yesu Kristo, na wengine wako njiani wanaelekea makazini, e Bwana, wameandaa redio zao kwenye magari yao Mfalme, wafunike kwa damu yako e Bwana, wafungue mioyo yao Baba na masikio yao, wakaisikie sauti yako Baba ambayo imejaa Mungu Mfalme uponyaji na nguvu, iliyojaa rehema e Bwana na upendo. Natazama Mungu Mfalme wa mbinguni, wamesogelea hata zile redio majumbani mwao kwa ajili ya kufungua sauti ya redio ya upendo na kusikia Bwana sauti yako na ujumbe wako asubuhi ya leo Bwana. Baba, kutana nao katika mambo mengi ambayo Bwana yamewasonga songa, lakini Bwana wewe ndio mtatuzi wa yote na mweza wa yote. Na zaidi Baba, wengine wanatusikia kupitia TV online, na wenyewe Bwana wafunika katika damu yako Yesu Kristo aliye hai, ili wanapotazama e Bwana na kusikia ujumbe huu asubuhi ya leo Baba, ukaponye e Bwana mioyo yao na roho zao, ukaponye mipango yao na kila kitu e Bwana. Na wengine wanatembea kwenda kwenye biashara zao, wengine kwenye maofisi yao, na wengine kwenye shughuli mbalimbali e Bwana, na wengine wanajiandaa kwenda mashuleni ambao ni walimu na wafanyakazi wote Tanzania nzima, ninawafunika katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Bwana, tazama wengine wanafunzi, na wengine wanakwenda vyuo, wengine shule za msingi, na wengine masekondari e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo asubuhi ya leo, maana wewe ni Bwana wa upendo na amani. Na zaidi Baba, tunahitaji amani ndani ya mioyo yetu, mioyo yetu ikafunguliwe Bwana, mioyo yetu ikakuazimishe, mioyo yetu Baba ikakuinue, mioyo yetu Baba ikakusujudu, mioyo yetu Bwana ikaonekanike ndani yako na mbele zako. Bwana Yesu Kristo aliye hai, nikimkumbuka hata mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro, ninamfunika kwa damu yako ee Mungu Mfalme, hata atakapokuwa ameanza safari kurudi Dar es Salaam, kwa jina la Yesu namfunika. Roho za ajali na mauti zishindwe kwa jina la Yesu. Na wengine wote wanaosafiri Bwana usiku kucha, na wengine saizi wanasafiri kuelekea sehemu mbalimbali, mikoa na ndani ya nchi na nje ya nchi, Bwana watembelee katika jina la Yesu. Roho za mauti na ajali zishindwe katika jina la Yesu. Kuna wagonjwa wako maeneo mbalimbali asubuhi ya leo, na wafunika kwa damu yako ee Bwana, wakubwa kwa wadogo, na wenye maumivu, na wengine wenye hatari, na wengine ambao Mungu mfalme wa mbinguni Baba kawaponya asubuhi ya leo ee Bwana. Na zaidi Baba, nikikumbuka mtumishi wako ambaye Bwana Emilian Katubayemo, ambapo anakwenda kusimama hapa asubuhi ya leo Bwana, ni chombo chako ee Mungu kiteule Baba, ni mtumishi wako ee Bwana, mpake mafuta yako Bwana, ni chombo chako, mpake mafuta yako ambayo Bwana Mfalme, ambavyo Bwana anakwenda kunena kupitia maono na mafunuo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, yote ni wewe Bwana, tunashukuru kwa sababu Bwana ni wewe kwa makusudi yako, na yupo na atakuwepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika wiki zote hizi mbili na zikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu Baba ukatuhekimishe na ukaseme nasi ee Bwana. Nadhani Baba, nikikumbuka vyombo vya mahakama Tanzania hii Baba, ukaviinue Bwana na kuvipa hekima pamoja na wengine na wengine na wengine wamo ambavyo wanakimbizwa wanapelekwa polisi na masehemu za mahabusu, na wafunika kwa damu yako, na wengine ni wafungwa wamefungwa, na wafunika kwa damu yako Yesu Kristo aliye hai. Na nchi yetu kukawe na amani Bwana, na kanisa lako Mungu mfalme wa mbinguni ukaliinue tena ee Bwana, katika jina la Yesu Mfalme. Tukikumbuka Bwana KKKT na makao makubwa na mkutano ambao ni wa uchaguzi, na ufunika katika damu yako Yesu Kristo aliye hai, na wote watakaohudhuria na mahali pale watakapokuwa na kila kitu Bwana, hekima yako itukatawale. Na zaidi Bwana, asante kwa sababu umetupa neema na rehema siku ya leo, tumeona mkono wako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Praise team, naomba tuketi. Haleluya, naomba tuketi. Nipende kwa niaba ya mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro tuwakaribishe kwenye ibada hapa KKKT Kijitonyama Morning Glory, na mnaotusikiliza mko majumbani na wengine mko kwenye magari yenu mnaenda makazini, lakini mnatamani kusikia ujumbe kutoka katika usharika wetu wa hapa Kijitonyama. Tunawakaribisha wote, na zaidi nishukuru kwa utumishi wetu ambao tunatumika, nikimkumbuka Eliyapenda fundi mitambo wa kurusha mafundisho yetu hapa, na pia na Mungu akubariki kwa utayari. Na wewe unaacha usingizi wako na unakuja hapa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Na pia kwa heshima nipende kuwakaribisha watumishi wenzangu, nimwanze na Shemdoe, karibu sana. Na pia leo tuna mtu mwingine mpya anayeitwa Mwalimu Emenieli Katubayemo ambaye yupo hapa sasa. Kwa hiyo tunamkumbuka kipindi alichomaliza, na sasa Bwana Yesu amemleta tena hapa kutuhudumia. Kwa hiyo nakwambia kama mkao wa kula, sema amina. Kwa hiyo sasa kwa heshima na kuomba sasa uje kwenye madhabahu hii ili uendelee na huduma ambayo Bwana ameleta. Piga makofi mengi mengi, piga makofi. Tuliona mambo ambayo yalifanyika hapa kupitia kwake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema hii tena ya kutumika kwenye madhabahu hii, na pia kwa moyo wa unyenyekevu nichukue nafasi hii kumshukuru baba yetu Dr. Eliona Kimaro kwa moyo wa upendo na moyo wa kutulea ili tuweze kumtumikia Mungu katika vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia, na ninajua anatusikiliza na anatufuatilia. Hebu tumpigie makofi kwa ajili yake, kwa ajili ya kazi hii kubwa anayoifanya. Hayo makofi hayatoshi kwa Bwana. Haleluya. Mungu akubariki sana baba, na pia nishukuru watumishi wote ambao tunamtumikia Mungu pamoja mahali hapa.
na kamati zote zinazohusika na kuratibu ibada hizi za asubuhi na jioni. Na somo letu tulilo nalo katika wiki hii lina kichwa kinachosema, somo letu Mungu ambalo ametupa lina kichwa kinachosema umuhimu wa imani, umuhimu wa imani katika kutatua, umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Umuhimu wa imani katika umuhimu wa imani, umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Andika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17, Mwanzo ile sura ya 17 mstari ule wa 15 mpaka ule wa 17. Alafu tutasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 mstari ule wa 10 na wa 14. Alafu tutasoma pia kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari ule wa 49 na wa 50. Alafu tutasoma pia na ule mstari wa 52 mpaka wa ule wa 56. Tusome kitabu kile cha Luka 17 mstari ule wa 15 mpaka ule wa 17. Anasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Na mstari ambao nitaka tuupe mkazo zaidi ni mstari wa 17. Biblia inasema hivi, baada ya Ibrahimu kupewa hiyo taarifa, Biblia inasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka. Hebu sema akacheka. Sema kwa sauti, akacheka. Cheki kitu alichosema, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Angalia kile kitabu cha Mwanzo 18 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Mwanzo 18 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 14 anasema hivi: akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Nataka tukazie pia ule mstari wa 11 na 12, Biblia inasema Sara basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Angalia mstari wa 12 anasema hivi: kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe, nitapata furaha kwa bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema, mimi ni kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Ule mstari wa 14 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pia kile kitabu cha Luka. Ni maneno ambayo Mungu ametupa ya kusimama nayo katika wiki hii, na nina uhakika yatabadilisha kabisa mazingira ya familia yako na mazingira yako pia, kwa sababu mbele yako kuna msimu mpya na mbele ya familia yako pia kuna majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Luka ile sura ya 8 ule mstari wa 49 na wa 50, alafu tutasoma wa 52 mpaka wa 56. Anasema hivi: alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa. Hebu sema amekwisha kufa. Sema kwa sauti, amekwisha kufa. Na kuna mtu pia umekuja hapa asubuhi, una taarifa hiyo kwamba biashara imesha kufa, ndoa imeshakufa, masomo ya watoto yameshakufa. Una taarifa za namna hiyo. Kwa hiyo huyu ndugu anamwambia binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Ule mstari wa 52 anasema hivi. Oh, tusome na wa 50 anasema, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu. Mwambie jirani yako usiwe na hofu. Mwangalie usoni, mwambie usiwe na hofu. Amini tu. Mwambie amini tu. Kwa hiyo anamwambia usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Ule mstari wa 52 anasema, na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea, akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, wakamcheka sana, wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotokea. Funika macho, nimshukuru Bwana. Mungu, pokea sifa na heshima. Sema nasi kile ambacho umekikusudia, na sisi tuko tayari kukusikia tena kwa wiki hili katika jina la Yesu, amen. Lengo la somo hili, tuna malengo mawili katika hili somo. Na somo hili Mungu alinisemesha nilipokuwa namalizia ile Ijumaa, kwa wale wanaokumbuka katika zile wiki mbili tulizokuwa nazo, wakati tulipokuwa tunaomba hapa, Mungu akanisemesha somo hili, na utagundua kwamba ni mwendelezo wa lile somo ambalo tulimaliza nalo zile wiki mbili ambazo Mungu alitupa. Lakini pia hakikuwa kitu chepesi kusimama nalo leo, kwa sababu wale wanaokumbuka tumemsikiliza mtumishi wa Mungu Mwalimu Goodluck Mushi akifundisha sana kwa habari ya imani. Wangapi wamevuka katika ile wiki? Kwa hiyo halijawa jambo jepesi sana kusimama na hili somo, kwa sababu nilimwambia Mungu, kama umenipa somo hili lina kitu cha imani, kwa nini limefundishwa wiki iliyopita? Mungu akaniambia niliruhusu kwa sababu alikuwa anatengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatengeneza mazingira, kwa sababu katika wiki hili kuna mahali Mungu amekusudia kutuvusha kama familia. Kwa hiyo ukichanganya cha wiki iliyopita na ukachanganya cha wiki hii, una mtaji mkubwa sana ambao utakuvusha mahali ulipokwama. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia tena notes alizofundisha mwalimu, na sikiliza tena wiki hii, na fuatilia tena yale masomo tuliyojifunza ya misingi. Utapata kitu kikubwa ambacho tutakapokuwa tunaanza kutatua, kushughulikia matatizo ya kifamilia yatakusaidia sana kuvuka mahali ulipokwama. Kwa hiyo lengo la kwanza katika somo hili, na Mungu ambariki sana Mwalimu Goodluck Mushi, Mungu akubariki mno. Lengo la somo hili, lengo la kwanza ni ili kuimarisha imani yako katika Kristo Yesu. Ni ili kuimarisha imani yako katika Kristo Yesu itakayokusaidia kushughulikia matatizo yote yanayotokana na misingi ya kifamilia yaliyokukwamisha. Ni ili kuimarisha imani yako katika Kristo Yesu itakayokusaidia kushughulikia matatizo yote yanayotokana na misingi ya kifamilia yaliyokukwamisha kimaisha. Hilo ni lengo la kwanza. Na lengo la pili ambalo ndilo kubwa mno na ndicho kitu ambacho Mungu amenipa kukisisitizia zaidi. Lengo la pili ni ili kuachilia roho ya maombi, ili kuachilia roho ya maombi kuanzia ngazi ya familia. Usisahau jambo hilo. Ni ili kuachilia roho ya maombi kuanzia ngazi ya familia yatakayomtengenezea Mungu mazingira ya kuwavusha katika maeneo yote ambayo wamekwama kama familia. Hili ndio lengo kubwa mno, ili kuachilia roho ya maombi kuanzia ngazi ya kifamilia yatakayomtengenezea Mungu mazingira ya kuwavusha katika maeneo yote ambayo wamekwama kama familia. Angalia kile kitabu cha Ezekiel ile sura ya 22 ule mstari wa 30 na wa 31. Ezekiel 22:30 na 31 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Hebu sema nikatafuta mtu. Hebu sema nikatafuta mtu.
Kwa hiyo Ezekiel 22 mstari wa 30 na 31 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele za Bwana mahali palipobomoka kwa ajili ya kulitengeneza boma, ili Mungu asije akaharibu. Lakini Biblia inasema nami sikuona mtu. Na ukisoma pia kile kitabu cha Isaya 62, hii mistari labda tutaisoma jioni. Isaya pia 62 ule mstari wa 6 anasema, nami nimeweka walinzi katika kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Alafu ukisoma ule mstari wa kwanza na watano anasema, kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza. Sasa haya mambo tutayapitia jioni, lakini nitaka unielewe ya kwamba mara nyingi sana tuna watu ambao au tuna mzigo wa kuliombea taifa, tuna mzigo wa kuliombea kanisa, lakini hatuna mzigo wa kuombea familia. Na familia isipopona, kanisa haliwezi kupona, na taifa pia haliwezi kupona. Kwa hiyo sijasema kwamba kuombea taifa ni vibaya, ni jambo zuri. Na sijasema kuombea kanisa ni jambo baya, ni jambo zuri na ni muhimu sana tukaomba. Lakini tumejisahau kwenye level za kifamilia. Hatuna walinzi ambao wanakaa kwenye level za kifamilia ili kuomba ya kwamba Mungu afike mahali anasema, kwa ajili ya familia hii sitanyamaza, kwa ajili ya uchumi wa familia hii sitanyamaza, kwa ajili ya ndoa ya familia hizi sitanyamaza, kwa ajili ya uzao wa familia hizi sitanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna. Tuna watu ambao wana mizigo ya vitu vingine, lakini huwezi ukaenda kwenye familia ukakuta watu wana mzigo wa kuombea familia yao au ukoo wao. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda tutaangalia jioni. Tutaangalia jioni. Sasa katika kile kitabu cha Mwanzo 17, 15 na 17 na ile Mwanzo 18, 10 na 14 na kile kitabu cha Luka, kuna makundi kama 8 hivi. Kuna makundi 8 yaliyoko kwenye hii mistari ya utangulizi, na mimi nataka niachilie kwako na yatatuwekea utangulizi mzuri. Andika, kuna makundi 8. Kuna makundi 8. Na katika wiki hili Mungu atakuwa anazungumza na mtu binafsi, na kuna saa nitakuwa anazungumza vitu utafikiri labda nimekuja kwenye familia yenu nikasimuliwa, lakini ni Roho Mtakatifu anataka kuwavusha. Bwana Yesu asifiwe. Andika kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao kutokana na matatizo wanayoyapitia katika familia. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao kutokana na matatizo wanayoyapitia katika familia wamepoteza imani ya kuvuka kutoka kwenye hayo matatizo. Hilo ni kundi la kwanza, usije ukasahau. Kundi la kwanza, kutokana na matatizo wanayoyapitia kwenye familia, kutokana na vita iliyo kwenye familia, ndani yao wamepoteza imani ya kuvuka kutoka kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo inawezekana unanisikiliza huko hapa na unatutazama kwa njia ya online TV na unatusikiliza kwa njia ya redio. Inawezekana kabisa kutokana na mahali familia yako inapita, ndani yako umepoteza imani ya kuvuka kutoka kwenye hayo matatizo. Ngoja nikutajie tu, Mungu atatupa neema ya kuangalia pointi moja baada ya nyingine, lakini leo ninapokuwekea utangulizi, acha nikutajie haya makundi, alafu utajiangalia wewe mwenyewe uko kwenye kundi lipi. Kundi la pili, andika. Kundi la pili ni kundi la watu ambao kutokana na matatizo wanayoyapitia katika familia, kutokana na matatizo wanayoyapitia kwenye familia, hata kama wanaomba, kutokana na matatizo wanayoyapitia kwenye familia, hata kama wanaomba, hawaombi kwa imani. Kutokana na matatizo wanayoyapitia kwenye familia, hata kama wanaomba, hawaombi kwa imani, kwa sababu wamechoka, ndani yao wamechoka. Kutokana na hayo matatizo hayaishi. Umeomba miaka miwili, miaka mitatu, tatizo liko pale pale. Kwa hiyo unafika mahali unachoka. Hata kama ukienda kuomba, unaenda kuomba ili angalau wakuone kwamba unaomba, lakini imani ndani yako imeshapotea, na ndani yako ukasikia hali ya kuchoka kutokana na hayo matatizo hayaishi. Andika kundi la tatu. Andika kundi la tatu. Kundi la tatu Ni kundi la watu ambao kutokana na muda waliokaa kwenye hayo matatizo, kutokana na muda waliokaa kwenye hayo matatizo, hawaamini tena kama yanaweza kuondoka na wakawa huru tena. Kutokana na muda waliokaa kwenye hayo matatizo ya kifamilia, ndani yao hawaamini tena kama yanaweza yakaondoka na wakawa kama watu wengine. Na kuna mtu umekaa hapa unanisikiliza unasema, mwalimu, ni kama vile umeniona, siamini tena kama na mimi ninaweza nikawa mtu wa maana katikati ya watu wa maana. Siamini tena na mimi kama naweza nikawa mtu wa muhimu katikati ya watu wa muhimu. Mwalimu, wewe hujui tu mahali tunakopita kama familia. Ndani yako una maneno ya namna hiyo, kwa sababu wasomaji wa Biblia katika mistari ambayo nimekutajia wanajua tu kwamba Sara aliposemeshwa kwamba utazaa, wanajua ndiye aliyecheka peke yake. Lakini hata Ibrahim naye alicheka, na kicheko cha Ibrahimu kilizidi kicheko cha Sara. Kwa sababu Biblia inasema Ibrahimu alipoambiwa ya kwamba utapata mtoto, Biblia inasema alianguka kifudifudi akacheka. Umewahi kucheka mpaka ukaanguka chini? Sije kama umewahi kucheka namna hiyo. Kwa hiyo Ibrahimu alipoambiwa, na Biblia inasema alikuwa na miaka 99, ndipo anatangaziwa ya kwamba mzee, katikati ya uzee ulionao utapata mtoto. Ibrahim akasema, nyie hamjui tu, sisi ndo tunaishi duniani bwana. Sisi kwa desturi ya kibinadamu hakuna mwanadamu mwenye miaka 99 anaweza akampa mwanamke ujauzito, hakuna. Kwa hiyo kile kicheko kilikuwa ni kicheko cha kudharau neno aliloambiwa, lakini pia kilikuwa ni kicheko ambacho kilikuwa kinaashiria kutokuamini neno aliloambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameleta somo hili kwa makusudi kabisa, kwa sababu mara nyingi sana watumishi wote wanaosimama kwenye madhabahu huwa wanatutangazia, na baba yetu Dr. Eliona Kimaro alitutangazia taarifa ya pili. Haleluya. Na kuna watu walipokuwa wanatangaza taarifa ya pili walimweleza baba, we hujui tu, we hujui tu taarifa tulionayo kwenye familia. Kwa hiyo inawezekana kabisa alipotangaza namna hiyo, kuna watu walicheka mpaka wakaanguka kama Ibrahimu. Mwangalie jirani yako, kama alicheka utamgundua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sana wanatueleza ya kwamba Mungu atabadilisha historia ya familia yako, Mungu atawaponya, Mungu atawainua. Pamoja na taarifa tunazopewa, kuna watu ndani yao hawana imani, wanaangalia muda waliokaa kwenye hayo matatizo na hawaamini tena kama wanaweza wakavuka. Bwana akanisemesha ya kwamba watangazie dunia nzima ya kwamba haijalishi muda ambao wamekaa kwenye hayo matatizo, yanaweza yakaondoka. Oh, haleluya. Haijalishi wewe utasa umekaa kwa kiwango gani, wiki hii utaondoka. Mwambie jirani yako utaondoka. Haijalishi hayo matatizo yamewakwamisha kwa miaka mingapi, siku moja kwa Bwana ni sawa na miaka 1000. Oh, washindi wangesema amen. Nasema siku moja kwa Bwana ni sawa na miaka 1000. Anaweza akawavusha, na wiki hii Bwana atatuvusha kutoka kwenye hayo matatizo. Nasema Bwana, haya ya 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 ya. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Mwambie jirani yako, mwalimu ndo anatesti mitambo hapa. Ndo anatesti mitambo hapa. Andika kundi la ngapi? Kundi la 4. Andika kundi la 4. Andika kundi la 4. Nataka nikutajia makundi 8. Ukiondoka uendelee kutafakari kwamba wewe uko kundi lipi. Kundi la 4 ni kundi la watu ambao kutokana na taarifa mbalimbali, ni kundi la watu ambao kutokana na taarifa mbalimbali walizopewa na watu mbalimbali, kutokana na taarifa mbalimbali walizopewa na watu mbalimbali waliofikiri kuwa wangewasaidia kutoka kwenye hayo matatizo, imani zao zimeinama. Kundi la nne ni kundi la watu ambao kutokana na taarifa mbalimbali walizopewa na watu mbalimbali waliofikiri kuwa wangewasaidia kutoka kwenye hayo matatizo ya kifamilia, imani zao zimeinama.
Ninajua mmezunguka mahali mbalimbali, sio sehemu moja. Mna taarifa nyingi sana kulingana na hali mnayoipitia, na kulingana na hizo taarifa imani yako imeinama. Kasome habari za Hezekia. Tukipata nafasi ya kupitia hizi pointi moja baada nyingine, takupa na maandiko. Hezekia alipokuwa katika hali ya kuugua, Nabii Isaya alimletea taarifa, akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa, hutapona. Na asante Yesu, Hezekia alipopokea hiyo taarifa haikuharibu imani yake. Alijua pamoja na kwamba ni nabii lakini bado ni mwanadamu. Ngoja niende kwa Bwana nijue taarifa aliyonayo. Alipoenda kwa Bwana, Bwana akamwambia Hezekia, nimekusamehe na nimekuponya na nimekuongezea na miaka. Tunaenda sawa? Lakini kuna watu kutokana na taarifa tulizopewa zimeharibu imani yako na hauamini tena kama mnaweza mkatoka kwenye hiyo shida. Andika kundi la tano, andika kundi la tano. Kundi la tano ni kundi la watu ambao hata kama wanaomba, lakini wanayatazama matatizo kuliko kumtazama Mungu katikati ya hayo matatizo. Ni kundi la watu hata kama wanaomba, lakini wanayatazama matatizo kuliko kumtazama Mungu katikati ya tatizo. Wale watumishi ni mashahidi, wanafahamu. Unakutana na mtu anakusimulia matatizo wanayoyapitia kwenye familia, alafu anakuambia mwalimu, siamini tena kama haya matatizo yanaweza yakaondoka. Siamini tena kama hii shida inaweza ikaondoka. Na hata kama ameenda kwenye maombi, lakini ndani yake haamini tena ya kwamba hayo matatizo yanaweza yakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatazama ukubwa wa tatizo. Na saa nyingine anakueleza, unapoanza kumweleza taarifa ya Mungu, anakueleza mwalimu, wewe hujui tu matatizo tunayopitia. Hujui. Ndio maana unasema kirahisi rahisi. Kosa nyingine, watumishi wanaposimama kwenye madhabahu na kukutangazia, unajua wanatangaza kirahisi rahisi, si ndio? Na ili somo utanielewa huko baadaye tutakapokuwa tunaingia ndani. Mungu Yesu alipoenda wakati akina Petro, kile chombo kimezama, wako kwenye boti na upepo unavuma. Biblia anasema wale wanafunzi wakapata tashwishi kwamba inawezekana ni Yesu, wengine wakasema inawezekana ni kivuli chake au inawezekana sio. Sasa Biblia anasema Petro akasema, kama wewe kweli ni Yesu, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Hilo neno, hiyo sentence ilikuwa ni sentence ambayo inaambatana na imani ndani yake. Wengine hawaamini kama ni Yesu, lakini Petro anasema mimi Yesu namjua. Taarifa nilionayo juu ya Yesu, anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote na muda wowote. Kwa hiyo kama kweli ni Yesu, ili nijue kwamba wewe ni Yesu, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Yesu akasema a simple statement, ambayo pia katika wiki hili nitakuwa nikitangaza simple statement. Hallelujah. Na inawezekana wiki hii hata nisitoke jasho, kwa sababu nitakuwa natangaza simple statement. Kwa sababu Petro alipomwambia ya kwamba niamuru nitembee juu ya maji, check kitu Yesu anamwambia. Anamwambia njoo. Simple and clear. Wewe si unaamini unaweza kutembea juu ya maji, njoo. Lakini leo twende pale Kigamboni pale kwenye plantoni, si ndio? Alafu tukwambie sasa, mpendwa, wewe ni mwombaji na umeokoka, hebu vuka tu hapa bila kupanda plantoni, tembea tu juu ya maji, haina shida. Kuna mtu atasema mtumishi umechanganyikiwa au? Ili angalau upate ile imani hata ya kujaribu. Umebandikwa mkono kwenye kichwa mpaka upara umetokea na wamekuombea mpaka na jasho. Pokea uwezo wa kutembea juu ya maji. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea angalau wakiomba namna hiyo imani sasa angalau hata ya kujaribu, sio ya kutembea, hata ya kujaribu inaweza ikaja. Ukimwona jirani yako amekasirika, mwambie pole. Na ndio maana watu wengi sana wanapoenda kwa watumishi, usipombandika mkono hariziki. Na ndio maana kuna watu mpaka wameshaota vipara. Sasa Yesu anamwambia Petro, najua unaamini, njoo. Na katika wiki hili hatutakubandika mkono. Tutakwambia toka kwenye hayo matatizo. Haya ya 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 ya. Hatutabandika mkono. Tutatangaza simple statement ya kwamba upone kutoka kwenye hiyo shida, kutoka kwenye huo ugonjwa. Washindi wangesema.
Sasa waliozoea kubandikwa mikono hawawezi kusema amen. Mwangalie jirani yako, hebu nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Petro hakuangalia ukubwa wa tatizo, alimwangalia Yesu katikati ya tatizo, ya kwamba anaweza akaniamuru nikatembea juu ya maji. Na imani yake, Yesu alipoiona imani akamwambia njoo. Hakumwambia kwa jina la Yesu Petro pokea uwezo wa kutembea juu ya maji. Anamwambia simple statement, Petro, wewe si unaamini? Njoo. Haleluya. Mama, si unaamini? Pokea amani kwenye ndoa. Dada, si unaamini? Pokea hiyo nafasi. Kijana, si unaamini? Pokea huyo mchumba. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana, fuatilia lile somo la Mwalimu Goodluck Mushi, utanielewa, kwa sababu wiki hili tutakuwa tukitamka maneno ya imani, simple statement. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Na Yesu ni mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Yesu ni mkubwa kuliko matatizo ya familia yako. Yesu ni mkubwa kuliko dhoruba inayopita kwenye familia yako. Yesu ni mkubwa kuliko dhoruba inayopita kwenye ndoa yako. Yesu ni mkubwa kuliko shida wanazokutana nazo watoto wako kwenye masomo. Na wiki hili tutatangaza taarifa ya pili kwenye familia yako. Wale wanaoamini ndio watakaopokea uwezo wa kutembea katikati ya maji, mahali ambako wengine wasingeweza kutembea. Oh, natamani kuona kina Petro ambao wakitamkiwa ya kwamba njoo, imani zao zinaingia kazini, wanaanza kutembea. Washindi wangesema amen kwa jina. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea huo uwezo kwa jina. Natangaza asubuhi ya leo, neema ya Bwana iwe kwenye ndoa yako, neema ya Bwana iwe kwenye familia yako. Nasema neema ya Bwana. Ayayayaya, wako wapi wanaoamini hapa? Wako wapi wanaoamini hapa? Ningeona makofi ya kueleweka, vigelegele kwa Bwana. Piga makofi ya kueleweka hapa. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Oh, alipokutana na Lazaro, kwa sababu Yesu alikuwa na imani, hakuanza kuomba Lazaro pokea uwezo wa kufufuka, Lazaro pokea uwezo wa kufufuka. Anasema Lazaro njoo. Anamwambia Lazaro njoo, ndoa yako iliyokufa. Ayayayaya, wako wapi washindi hapa? Kandarabasaka yakata ya mandaraba yandariboshata katariamanda, ndoa yako iliyokufa tutaitangazia njoo. Ayayayayaya, washindi wangesema amen. Nyanyua mikono yako juu tumshukuru Bwana. Na unaweza ukachukua na sadaka yako pia. Chukua sadaka yako tumshukuru Mungu. Na usikose jioni, na unayetusikiliza kwa njia ya online TV na kwa njia ya redio, ndo tuna test mitambo hapa. Jioni mitambo iko kamili. Kwa hiyo usikose, nyosha mikono yako juu. Hebu sema, e Mungu Baba. Sema kwa sauti, e Mungu Baba, nimelisikia neno lako asubuhi ya leo, na mimi nimetambua inawezekana, e Bwana, niko kwenye kundi mojawapo katika makundi yaliyotajwa. Ni kweli ninaomba, lakini nalitazama tatizo kuliko kumtazama Yesu. E Bwana, katika wiki hili nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu, maana wakati mwingine nimecheka kama Sara, nimecheka kama Ibrahimu, maana sikuamini tena, maana siamini tena kwamba ninaweza nikatoka kwenye matatizo nilionayo. E Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu. Mahali imani ilipopungua ukaiongeze, e Bwana. Gusa na sadaka hii, ibariki sadaka hii, tembea nami kazini kwangu, tembea nami siku ya leo, nikauone uso wako. Damu ya Yesu ikanifunike, na watu wote tuseme amen. Alafu tumpe Yesu makofi mazuri ya kueleweka hapa.
Washindi wangesema amen na makofi yenye nguvu. Hallelujah, hallelujah. Tukutane tena jioni.
Pokeeni baraka ninyi nyote mnamtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na mnapokwenda mwende mkafanyike heri na mkafanikiwe katika maofisi na biashara na shughuli mbalimbali. Na Mungu afunike katika damu yake. Mwenende katika amani ya Bwana. Amen. Tutoe sadaka zetu.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana
Hallelujah, hallelujah.
unipandishe, E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana
E Bwana uniinue kwa imani,
uniinue imani, nisimame, nipande
milima.
milima yote.
E Bwana,
E Bwana unipandishe, E Bwana
E Bwana, E Bwana, kwa imani
uniinue kwa imani,
nipande milima yote, E Bwana.
milima yote. E Bwana unipandishe. Hallelujah, hallelujah.